Kwanza kijana unatakiwa uwe na nidhamu.
Mm.
Self discipline ni muhimu sana kwenye maisha.
Kabisa.
Alafu jifunze kusema hapana.
Mm.
Ehe.
Kuna watu hawawezi kusema no. Jifunze hata kama ni girlfriend wako, ni mchumba wako, unampenda kiasi gani.
Mm.
Ukikosa nidhamu kwenye maisha utaishi kama uko jela. Lakini ukiwa na nidhamu dunia utaenjoy sana, utaona yani uko huru.
Mm.
Lakini kama huna nidhamu na huwezi kusema no, utakuwa unaishi kama mtumwa, kama mtu ambaye yuko gerezani. Sasa baada ya utangulizi huo, la pili lazima uelewe vipaumbele vyako.
Mm. Nini unataka?
Nini unataka?
Mm.
Mapenzi haya yapo, yatakuja na utaweza kuyadhibiti kama ukiwa na self discipline. Ukajua vipaumbele vyako, maisha yatakuwa rahisi sana. Lakini nikitizama vijana wengi sana hawana self discipline. Hawajui vipaumbele vyao. Inawezekana vipi wewe mvulana, msichana ambaye ni girlfriend wako, hujatoa hata posa, hujalipa mahari, sio mkeo, umemkuta na mtu mwingine, wako club ama wako movie ama shopping, wako beach, unaenda kurusha ngumi, unapigana.
Mm.
Mimi kijana nayo simuelewi.
Na bahati mbaya pia unabondwa.
Ndio nitakusema. Unaweza kwenda ukapigana, kumbe unapigana na muuza madafu wa Ikulu.
Yaani hakuna kitu kibaya kama wewe mwenyewe unaona unaenda kufumania, lakini kwenye katikati ya fumanizi badala ya wewe kupiga, wewe ndio
Sio mkumbuka yule jamaa yule.
Si mnakuwa mmeweka ahadi kwamba sitaki, umesikia Mirado, mnakuwa mmeweka ahadi kwamba sitaki mtu yote akusogelee, sitaki uwe karibu na mtu yote,
unapigwa. Hayo maumivu yake. Mm. Mm.
Hapana, hapana.
sitaki uwe na mapenzi na mtu yote.
Ah.
Sasa mimi nakuta na mtu mwingine lazima nifanye
Hapana, hapana, hapana,
Ndio
fujo.
hapana.
unapigana
Haiwezi kuwa
Eh,
na kupigwa.
staki nje. Nje ya ndoa hakuna staki.
hamna bwana.
Mm.
Huna mkataba naye, yule sio kwako.
Sasa hapo utakuwa,
Nje ya ndoa huwezi kumwambia mtu
Mm.
lakini si ndio mnaendelea huko kufika kwenye huo mkataba?
sitaki, sitaki. Mkifika kwenye mkataba, hapana.
Kwa hiyo lazima mjengane.